Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope everybody is good wherever you are, guys. And guys, today I'm happy. I'm somehow happy, and I'm somehow sad. So niko in a mixed feeling. The reason as to why I'm saying this, guys, is to know that Mungu wa Lazaro amefika Kenya. The God who made Lazaro to resurrect after 3 days. After Lazaro alikuwa ametupwa siku 3 hadi akakuwa ananuka, and watu wao wakakuwa sasa hawana ile imani that Lazaro anaweza fufuka. Na hapo hapo tu Mungu akatembea mahali alikuwa ametupwa. In Kikuyu isio muguruini. Mungu akatembea pale na akaweza kumfufua Lazaro. Na mwenye alikuwa amemwendea Yesu Kristo akamuuliza, ulikuwa wapi siku hizo zote? Haukuwa umekuja kufanya chenye umefanya. That is God of Lazaro. The reason as to why I'm saying this, guys, it is too cold, that way you can see me that way. Sababu yenye imemake niseme hivi, guys, ni ati Lida is passing a lot of pain. In fact, ile pain huyo mwanamke anapitia ni uchungu na nusu. Mm. Tunamuona Lida huyu daktari mwenye huyu daktari sijui ni fake ama ni kweli ama ni kutumiwa anatumiwa, akikujia akileta ripoti kwa ofisi ya True KJ, na wakati analeta ripoti anakuja akiwa na hasira mingi sana, hata amaid hata hataki kumind mama huyu mtoto atafeel haji, hataki kumind wenye wanakaa na huyu mtoto watafeel haji. So tunamuona akiwa attack na anawa attack akiwa na hasira mingi sana, anakaa ni kama alikuwa ametumwa ama ni kama alikuwa anatumiwa na wale watu, kama venye tunajua Ngũkũ wa Ngũlĩ anatumia watu. Na sababu mchawi hakuna kitu hawezi akafanya, hizi mapepo hakuna kitu haziwezi zikafanya. Wana uwezo wa kufanya kila kitu kwa binadamu, sababu wanasemanga wamemiliki dunia mzima, ati hata ukuwe wapi wanaweza kucontrol ukiwa huyo umbali wote. That is what was happening. Na akaleta ripoti akasema kuwa mtoto amekufa. And after that, guys, tulisikia sauti yenye iliongelesha Je, akasema that mtoto bado hajakufa, na nikakumbuka pia to the previous video nilikuwa nimeeleza hii mambo yote that huyo mtoto hajakufa. It's just that my video takes long kufikia, let me say that kufikia watu wengi, but wenye wanawezanga kusikiza hiyo video, guys, hakuna kitu yenye nasemanga huwa haitimii. Nikisema kitu inakujanga kutimia and even I taking long. So yeah, hivyo ndivyo kuko. But guys, wakati tu yule mtoto anatayarishwa aweze kupelekwa mochari, Mungu wa Lazaro akakuja. Mm? What a powerful God. When you believe in God, God can do anything for you. When you believe in God, God can move mountains for you to get a way to pass. That is God of Lazaro ametembelea Lida na mtoto wake, lakini hawaoni. Guys, if I can take you back to the day that ile siku walikuwa wanaombewa, kuna ile sauti iliongea ikiwa kwa Mama Derrick, na ile sauti iliongea ikasema that wanafaa kutoa 10% of the money ilikuwa imepeanwa kwa huyu baba huyu mtoto, na the amount yenye ilikuwa imepeanwa ilikuwa 3 million. So 10% of 3 million is 300. But walikaa ni kama wanapuuza na wakaanza kufikiria mambo na kwenda kwa mganga. And wakati walikuwa wanafikiria kwenda kwa mganga, guys, I can remember I commented and said, hii pesa yenye mnataka kupeleka kwa mganga, kwa nini isipelekwe kwa madhabahu, huyu mtoto akombolewe kwa njia za Mungu, badala ya mwende kwa mganga, huyu mtoto akujia aongezewe mashida? And I'm so happy, guys, sababu everything that I said to my videos ndio everything Mama Derrick amesema na ndio everything Pastor Joshua amesema. And with all that, first I thank God. I thank God sababu sisemangi kitu hivi hivi.
Na after that tunaona mtoto tu akitayarishwa kwenda mochari, ndio mama Derrick ameingia na akawapea hope. Although hata akiwapea hope, hawakuwa wanafikiria kuwa Lazaro watafufuka. Hawakuwa na ile amani that anaweza toka pale Muguruine akinuka na aweze kutembea tena. They had no that faith. Lakini bado wanawaambia ngojeeni muone venye Mungu atafanya, huyu mtoto hajakufa. Huyu mtoto hako hai. And that was my faith also. Do you know guys, when you believe in God, wakati you have God in you, unapatanga that Mungu anakupea courage na Mungu anakufungua macho. Unapatanga Mungu anakupea courage na Mungu anakufungua macho na pia anaweza kukuongeza nguvu ya kumngoja. That is the way our God works. Lakini mganga akikuja, anakujanga amefanya mambo yake haraka haraka bila kungoja, ndio arudi aongeze mambo ya ingine na ache ameongeza uchungu. Hakuna siku shetani hatawahi kukusaidia bure. Hakuna cha shetani, ni lazima ulipie. Na tunamuona mama Derrick pale akigain faith yake, Gathering the faith, na anashika huyu mtoto anamuombea, anaitana juu mpaka Mungu anasikia, na mtoto anafungua macho. Kila mtu akashtuka, nje akashtuka, akashindwa huku ni wapi. And even after kuona hivyo, they still hawana ile imani, hawana ile imani, still they have no faith. Wanafikiria tu mganga, wanafikiria tu venye mganga anaweza wasaidia haraka na venye atahitaji pesa ya haraka, nini, pesa kidogo. Lakini mganga ataitisha pesa kidogo, lakini atakukula maisha yako yote. Hivyo ndivyo waganga wanafanyanga kazi. Leo atakuitisha 2,000, kesho akuitishe 3, hiyo siku ingine akuitishe 10. Ha make sure chochote kile uko nacho kimeisha. Huyo ni mganga. Na tunaona hata wakienda kwa Pastor Joshua, hata wakati wameenda kwa Pastor Joshua, wameambiwa the same thing, that huyu mtoto ni lazima mumutenganishe na ile madhabahu, ni lazima mtoe 10% ya ile pesa ndio huyu mtoto aweze kurudi na roho yake. Huyu ni mwili tu mko nayo, mwili, roho yake iko Mombasa. When I hear this, I thank God because I said all this. Guys, nikakuja hapa nikasema, nimesema hii kitu na nimepigia J but achukui simu. I came and said, hii ni mwili tu mko nayo, hii ni mwili tu mumebeba, lakini Jayden mwenyewe, spirit of Jayden muliacha Mombasa, na ni lazima mfanye kitu, mtenganishe huyu mtoto na ile madhabahu, na ndio ile roho iweze kurudi. I said that. Hiyo ni kitu nilisema. And because I thank God sababu Mungu ametumia watumishi wake na wakaweza kufikisha ile ujumbe. And wamesema exactly, by the way, exactly. Listen to my videos, which ni, ile video yoyote utaona nimepost about J. Guys, go and listen. Go and listen. Nilijaribu kupigia Andy Riaga aweze kufikia hawa watu. Guys, that is the way God works when you believe in him. And what I know is Jayden ataishi kusema uwepo wa Bwana. Jayden ataishi kutoa ushuhuda wa chenye anapitia. Hii damu yenye inatoka, wanajaribu kumfuta damu, wanajaribu kuchukua damu yake bado, lakini imezingirwa na damu ya Yesu, na ikishajimix na damu ya Yesu, hakuna shetani, hakuna madhabahu yoyote ya shetani inaweza karibia damu ya Yesu Kristo. Mama Derrick, you are going to be an international mtumishi wa Mungu. The same with Pastor Joshua. You are doing a good work. Mnafanya kazi mzuri. Even J mnafanya kazi mzuri. Lida tunajua uko sawa, lakini ni vile tu power zako za maombi zilichukuliwa. Na nikasema hii kilio yenye unalia, unalia hii kilio yote ndio usiweze kuombea mtoto wako.
Sababu wanajua uko strong kwa maombi na utazuilia chochote kile ambacho wanataka kumfanya huyo mtoto. That is what I said. Na nikasema once Lida akiombewa hiyo kilio iishe, ataweza kuomba. The same case Pastor Joshua amewaambia. The same case Pastor Joshua amewaambia, mtumishi wa Mungu amesema tu hivyo guys. So tuzidi kumwombea na tunajua Mungu atatenda, sababu Mungu wa Jayden bado amekalia kiti chake cha enzi. Anasema nyinyi mashetani, nyinyi malaika wa mashetani, fanyeni tu chochote chenye mnafanya, lakini nitachukua dakika moja tu kumponya huyu mtoto na aishi kunitumikia. So they might be trying to steal the star of this boy, of this small boy, but they will not get it. They will not get it. Sababu huyu mtoto ni mtoto wa Mungu na amechaguliwa. If Mama Derrick aliweza kupigana ile vita yake alikuwa anapitia. Guys, we know vyenye vita ya Mama Derrick kwenye ilianza. Ilianza na watoto. Ikakuja ikamzungusha ikamzungusha, tunamuona akikaa kwa nini kwa street. Wakakuja wakamkidnap. Wakifikiria after kumkidnap watakuwa wamemaliza ama kumfanya kitu. Lakini sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anataka kumpitishia hiyo yote ndiye arudi amtie nguvu, ndiye amuonyeshe kuwa ni yeye anatembea na yeye. Sasa ndiye huyo anaomba maombi, inachoma kila kitu. That is God. Huyo ni Mungu. Guys, God can do anything to save you. God can do anything to raise you. God can do anything so that people will be able to know that there is God through you. So wakati unaona umefinyilika, umefika mwisho, acha kulalamika, sababu Mungu yupo na anakuja na atatenda. So guys, we continue praying for this kid, na tunajua saa hii watumishi wa Mungu wameshikana mkono ni wawili. We know something is going to happen. Tunajua kuna kitu Mungu atatenda saa hii. Hawataweza, hawataweza. Thank you so much guys. Nawapenda sana na walobotov. We continue subscribing to my YouTube channel. Thank you so much for those who are viewing. Thank you so much for those who are subscribing. I love you so much guys. Sorry. And let us meet to the next video. Bye. Nawapenda sana.